Cheer makamanda.
So, as you know, I'm a soldier and this is my soldier team as well. We outside.
Yo, hatimaye Harmonize bana ameachiwa huru huko Kenya. Tumekuletea taarifa kwamba alikamatwa Nairobi na story imekuwa kubwa sana, kila mmoja amezungumza, na inatokana na kwamba alienda kufanya, wengi wanaamini alienda kufanya show na Eric Omondi ndo alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao amempeleka huko Harmonize. Sasa kitu ambacho Harmonize amekisema hapa, na kama unavyoziona hizo video, Harmonize ana have fun na wanajeshi, sijui ni wanajeshi au Wakenya wamevaa kijeshi vizuri, unaona wanafurahi kumuona Harmonize. So kwanza kwa mashabiki wa Harmonize niwafahamishe tu kwamba kwa sasa yuko huru na ameachiwa, lakini tatizo ambalo lilikuwa linaendelea ni kuhusiana na contract. Jinsi ambavyo Harmonize aliweza kusaini contract kwa ajili ya kwenda kufanya kile ambacho kimeenda kufanywa huko Kenya. Yeye anasema kwamba aliitwa kwa ajili ya kusalimia watu, yani ni kama special appearance, yani kuonekana tu. Unajua, yeye anasema kwamba kuonekana, huwezi kwenda kuwasalimia watu nusu saa au saa zima. Kwa hiyo anasema alifika kwenye hiyo club ambayo alitakiwa kuwepo pale, na alichokifanya yeye ni kuweza kuwasalimia watu kwa kuimba nyimbo mbili, na hicho ndo ambacho kilitokea baada ya Harmonize kuimba nyimbo kwa dakika moja, ambapo wengi walimind sana kwamba Harmonize kaimba nyimbo dakika moja, kwa nini ametufanyia hivi na vitu kama vile. So ikatokea kwamba Harmonize ikabidi akamatwe, na anasema alipigiwa simu, anahitajika kituo cha polisi. So story ni kwamba inavyoonekana, inavyodaiwa pia kwamba Eric Omondi ndo anaingia contract na watu wa Kenya, na Harmonize anakubali kwamba alimkaribisha Eric Omondi Tanzania kwa ajili ya kuweza kutengeneza connection na vitu kama hivyo, na ni mambo ambayo huenda yalikuwa ni mazuri sana katika ushikaji wa Harmonize pamoja na Eric Omondi. Na kiukweli tuliona jinsi ambavyo walikuwa wanaonekana pia na jinsi ambavyo walikuwa na have fun na vitu kama hivyo. So hapa Harmonize ameweza kuzungumza, kaweka kiundani kuhusiana na kwamba maswala kama hayo yanatokea kwa sababu ya misunderstanding, kutokuelewana baina ya upande mmoja na upande wa pili, kwa sababu kuna clip ambazo zimesambaa pia zikimuonyesha mmoja kati ya bodyguard wa Harmonize analalamika na kusema kwamba Eric Omondi ni tapeli na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kinachoonekana kwa upande wa Harmonize, kama tulivyosema upande wa Eric Omondi amepigwa ngumi na Harmonize. Sasa kwa upande wa Harmonize wanadai kwamba Eric Omondi anaingia makubaliano na watu tofauti na vile ambavyo anakubaliana na Harmonize. Na tunakumbuka hizo stories zilikuwa zamani sana, na Harmonize anasema kwamba yeye hawezi akaenda sehemu afu akashindwa kuimba. Kwa nini ashindwe kuimba? Wakati kuimba ndo kazi yake. So ni moja kati ya swala ambalo wengi nafikiri mlikuwa mnatamani kufahamu sababu ni nini. Sababu iliyomfanya Harmonize akamatwe ni kushindwa kuperform kama vile ambavyo mashabiki walikuwa wametaarifiwa kwamba Harmonize ataenda kufanya performance, lakini yeye anadai kwamba ile ilikuwa ni special appearance. Kwa hiyo kwenye special appearance na greetings, kusalimia watu, hakumfanyi Harmonize yeye aende kufika pale kufanya performance ambayo wengi walikuwa wanatamani kuona labda performance ya saa zima na vitu kama hivyo. So ni moja kati ya jambo ambalo ameweza kuweka clear na kuwaambia mashabiki kwamba yeye alienda kule kwa ajili ya kwa mkataba ambao unasema ni greetings na special appearance, kusalimia watu na kuonekana pale. Tunafahamu wengi wanafanya hivyo wakiwa wanazindua labda ronji zao, wakiwa wanazindua sehemu zao za biashara na vitu kama hivyo. Mara nyingi huwa wanafanya hivyo ili kuweza kuwaonyesha watu kwamba hii sehemu ni kubwa na anaweza akaja msanii yoyote na vitu kama hivyo. So ni moja kati ya jambo ambalo limezua kizungumkuti, na nimemuona mmoja kati ya watu ambaye ameenda kumtetea Harmonize na anasema kwamba Eric Omondi pale Kenya yeye ni nyumbani, kwa hiyo anaweza akafanya chochote kile kujidefense na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa Harmonize anahitaji mtetezi, na nimesikia pia wanasema kwamba Eric Omondi alijipiga ngumi, sio kwamba alipigwa na Harmonize. Kwa hiyo ni taarifa ambazo pande zote mbili tayari zimeshaongea na Harmonize ameweza kutoka kuachiwa huru. Kwa hiyo baada ya kuachiwa huru sasa ameweza kusema haya ambayo ameyasema, moja kati ya maneno ambayo yameweza kuwafanya watu wengi pia wakawa na amani kwa kumuona msanii wao yuko huru. So ni story kubwa sana, lakini pia nikwambie tu, nikukumbushe kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter as Bongo.
I don't wanna lie to you. Mi kitu ambacho nazingatia sana, nachoangalia sana cha msingi sana kwangu, shika kidogo. Kitu ambacho nazingatia sana cha msingi ni kwamba tunatengeneza foundation
Kwa sababu kwa experience yangu dogo nimekuwa katika music industry almost 8 years, 7 to 8, na nilichojifunza ni kwamba sanaa yetu ni bado ndogo sana. Nikisema sanaa yetu namaanisha industry yetu kulinganisha na wenzetu. Of course ni kubwa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu anatuendeshea maisha, tunapata riziki, lakini ni ndogo kulinganisha na za wenzetu, let's say mfano labda Nigeria na mataifa mengine ambayo yameendelea. So mimi ninachozingatia ni vitu vya kutengeneza foundation, kushiriki kama msanii na nafasi yangu, na nashiriki sio tu kwa ajili yangu mimi, na mimi niko na generations nyingi kibao zitakuja baadaye, watajivunia hivyo vitu ambavyo tunavipambania. So when it's come to kutengeneza foundation, hautaki kuanza kuangalia switch kimeendaje, switch kimefanyaje. As long as all we are Tanzanian na tunatengeneza foundation, cha msingi ni kushirikiana. Of course swala la mapungufu lipo kila sehemu, kwa sababu mimi kuwapa peke yangu leo kwenye hizi award sio kitu ambacho nilifurahia sana. Kuna mtu kama Ibra amefanya kazi kubwa sana mwaka jana, right?
Yeah, sure.
Lakini hajabahatika, hajaingia kwenye award, hajaingizwa kwenye award. Of course ukisema uangalie waulize kwa nini hajaingia ujaji, ni kama unabishana na msingi. Huu ni msingi, so tujenge kwa pamoja. Nilimwambia mdogo wangu Ibra kwamba ukiwa disappointed kwa kuwa hujachaguliwa kwenye tuzo za Tanzania mwaka huu ndo kwanza zimeanza, basi you are thinking in box. Yani wewe unafikiria tu, unafikiria sehemu ndogo sana, umeona? So waza kikubwa, support, come out and talk about it. Kwa sababu gani? Hizo tuzo zinaenda kusaidia generations nyingi sana, watu watakuwa motivated, na kama umeona leo kila mtu pale kwa so emotional about what's happening. Unaona kuna watu wana kazi zao zina appreciatiwa, kuna wasanii mpaka wa nyimbo za asili, imagine anapata tuzo ya Kitanzania ambayo imethibitishwa kabisa na serikali. So ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, umeona. So all we need to care is usiangalie tu muda mwingine, usiangalie tu furaha yako, angalia pia na furaha ya watu wengine, na inawezekana furaha ya watu wengine wakawa ni wengi ikawa ina maana zaidi kuliko furaha yako wewe tu mmoja, ambapo huenda ungeweza kuipata hiyo furaha sehemu nyingine pia. So kwangu mimi all I can say, all good. Kama umekuwa ukinisikiliza pale popote ambapo nilipochukua tuzo, nimekuwa nikisema kwamba it doesn't matter how many award I'm going to win tonight, as long as Tanzania Music Award is back, that's the most important thing. So huyu kapata, huyu kakosa, it's no more na ni kawaida. Yeah. So sikuja hapa na expectation ya kuja kushinda tuzo 10. I was here to present my culture. I was here to play some little part in the music industry kama msanii ambaye kwa kipindi hichi Mwenyezi Mungu amenijalia nafanya vizuri, so I have to be part of it. Kuto kuwepo kwangu mimi by myself ingekuwa ni disappointment kubwa sana upande wangu. Yeah, that's why I'm here.
Okay, sawa. Leo umefanyika tuzo na tuzo ni tukio kubwa sana. Wewe mwenyewe umeshinda tuzo pia, umekuja na bodyguard wako hapa. Pengine una miss, pengine kungekuwa na pembeni hapa shemeji yetu na nini, ingekuwa comfortable zaidi.
No, mchokozi. The next question.
Umekuwa ukimtaja sana Kajala kwenye tuzo zako ambazo umeenda pale mbele.